Kasome neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi, utapata mambo mengi sana. Lakini kuna madhara pia ya kutofanya nini? Kutokufanya toba. Kitu cha kwanza, utatawaliwa na maroho ya ajabu ajabu. Kwanza, kwa mfano, roho ya hasira, roho ya visasi, roho ya malipizi. Yaani unajikuta tu wewe muda wote una mahasira. Hasira zinatoka wapi? Dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Bali karama ya Mungu ni nini? Uzima wa nini? Uzima wa milele. Kwa mtu mwenye dhambi, mtu ambaye hafanyi toba, zile dhambi huwa zinasababisha hasira ndani yake. Kuna vitu vinajengeka vinavyokupelekea wewe utende nini? Utende dhambi zaidi, na mwisho hapo mauti kwako. Kwa unatawaliwa na maroho ya ajabu ajabu, maroho ya hasira, maroho ya visasi, maroho ya malipizi. Yaani wakati wote utasikia mtu, yani yule lazima lazima lazima. Kwa unatamani urudishe kile mtu ambacho amekutendea, wakati Biblia iko wazi inasema nini? Kisasi ni juu ya nani? Ni juu ya Bwana. Unalipiza kisasi, we ni nani? Wewe unadhani utaweza kulipiza kisasi vile ambavyo Mungu angefanya? Na wewe unapolipiza kisasi, wewe kwako na yajua nani? Wewe mwachie Mungu, Mungu atafanya mwenyewe kwa wakati wake. Pia madhara ya kutokutubu, unashindwa kusamehe wengine, kukosa wewe mwenyewe uwezo wa kuwasamehe watu wengine, kwa sababu kama nilivyosema, zile hasira zinakuwa zimejengeka ndani yako, muda wote unakuwa unatamani kufanya nini? Kulipiza tu. Yaani wewe kinachokujia kichwani ni kulipiza kwa wengine. Pia laana. Ukitaka kujua laana iko hapa, usipotubu nenda kasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, anzia ule mstari wa 15 na kuendelea. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, anaelezea baraka zote ambazo mtu anazipata akiitii sauti ya Mungu, akifuata kila kitu. Maanake tunaposema kutubu, maanake kuna dhambi ulizifanya. Maanake usipoitii sauti ya Mungu, usipotii yale Mungu anataka ufanye, kinachofuata laana zile zote ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia ule mstari wa 15. Lakini madhara mengine ni kukosa tumaini la maisha ya uzima wa milele. Yaani kwa ufupi, hakuna uzima wa milele kwako. Kama haufanyi toba, sahau uzima wa milele, kwa sababu wakati wote wewe unatembea na nini? Dhambi unayo. Yaani kwako wewe ni kichaka. Ndani yako wewe inakuwa ni nini? Kichaka. Hekalu lako ambao ni mwili wako ambao Mungu amekupa hautunzi tena, hautunzi roho wa Mungu, unatunza roho nyingine. Na kwa kuwa unatunza roho nyingine ambayo sio roho wa Mungu, kwa hiyo roho wa Mungu hawezi kukaa ndani yako. Na kwa kuwa hawezi kukaa ndani yako, maana chochote kinachofanyika ni nje ya nini? Ni nje ya Mungu. Wale ambao tulishiriki kipindi cha Ijumaa, maana tayari wewe unakuwa una chapa ya Ibilisi, chapa ya shetani. Kukaa na dhambi ndani yako, maana una chapa ya nani? Ya shetani. Na kwa kuwa una chapa ya shetani, hakuna kitu ambacho utakuwa unafanya kikafanya nini kwa upande wa Mungu kikafanikiwa mpaka pale utakapofanya toba. Sasa watu wanajiuliza, tumejua maana ya toba au kutubu, tumeangalia faida zake, tumeangalia sababu kwa nini tufanye toba. Sasa nawezaje kufanya hiyo toba? Hatua zipi natakiwa nizifuate ili kufanya toba? Hatua ambazo tunapaswa kuzifuata katika kufanya toba. Hatua za kuzifuata ili kufanya toba. Hatua ya kwanza unayotakiwa kuifanya, mshukuru Bwana Mungu wako. Unapoingia kwenye maombi, yawe ni maombi ya toba, yawe ni maombi ya aina yoyote yanayoitwa maombi, kitu cha kwanza tunatakiwa kumshukuru Mungu. Unaanza kwa shukurani, unaanza kwa tukuzo, unamshukuru Mungu vile amekutendea. Unamshukuru Mungu kwanza kwa kukupa hiyo fursa ya kufanya toba. Naomba tufahamu jamani, sio wengi wanaopata fursa ya kufanya toba, na ndio maana wengine wanakufa katika nini? Katika dhambi. Kuna watu hapa nasema nikikaribia kufa, yaani nikiwa kitandani ile dakika ya mwisho nitafanya nini? Nitarudi, nitamrudia Mungu. Ngoja nile maisha, ngoja nile ujana, ngoja nifanye vile na vile na vile. Haujui Mungu atakuja kwako saa ngapi. Si Biblia imesema tukesha, tujui siku wala saa wala dakika wala sekunde ambayo mwana wa Adamu atarudi kukuchukua. Kila mtu atachukuliwa kwa nafasi yake. Kwa kuwa hujui, wewe uliyepata neema ya kufanya toba, mshukuru Mungu. Wangapi wanakufa katika dhambi? Wangapi mpaka saa hizi kwa mfano tunazungumza, wapo kitandani, sauti yake haitoki tena, maanake nafasi ile ya yeye kufanya toba haipo. Wewe uliyepata neema, kwa hiyo lazima umshukuru Mungu kupata hiyo nafasi.
Kwa kupata hiyo nini? Fursa, hata kama ni dakika moja ya kumwambia Mungu, naomba unirehemu, nimeiba, inatosha sana. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima umshukuru Mungu. Ukitaka kujua mengi zaidi kumshukuru Mungu, unaweza kusoma Zaburi ya 138. Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na wa pili. Labda naweza nikasoma. Biblia inasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Maanake nini? Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Maanake nini? Mungu ameikuza ahadi yake kwa kukupa wewe nafasi ya kufanya toba. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru Mungu, umwambie Mungu asante. Lakini hatua nyingine inayofuata, unatakiwa kulisifu jina la Bwana Mungu wako. Ninaposema kusifu, maanake unaelekeza tukuzo zako kwa Mungu vile alivyo. Kwanza unamtukuza Mungu vile alivyo, unamsifu Mungu vile alivyo, na unamsifu Mungu kwa matendo yake makuu katika maisha yako. Kwanza nimeanza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa matendo yako makuu, ninakushukuru kwa hivi na vile na vile. Lakini kitakachofuata, ninakutukuza Mungu. Ninakusifu wewe Mungu ni mkuu, wewe Mungu uliumba mbingu na nchi, wewe Mungu ni hivi na vile. Unamtukuza, unamsifu. Kusifu jamani, sio lazima kuimba. Ni kweli Biblia inasema kwamba Mungu huwa anaketi katika nini? Katika sifa. Biblia inaposema Mungu anaketi katika sifa, haimaanishi lazima tu kusifu uwe unaimba. Kusifu ni pamoja na wewe kuzungumza maneno ya sifa mbele za Mungu, kuzungumza maneno yanayomsifu Mungu. Kwa hiyo wewe unaweza ukaimba ukawa unamsifu Mungu, na mimi nikawa tu ninazungumza kwenye sala yangu, ninamsifu Mungu kwa kuzungumza tu, au nikamwandikia maneno ya nini? Ya tukuzo. Hizo zote ni nini? Ni sifa. Najaribu kumsifia Mungu kwamba Mungu huyu hawezi kulinganishwa na kitu chochote. Kwanza yeye ndio aliyeumba mbingu na nini? Na nchi. Na kwa kuwa yeye aliumba mbingu na nchi na vitu vyote, kwa hiyo sisi sote ni kama tu udongo mbele zake, kwamba Mungu anaweza akatugeuza geuza anavyotaka. Kwa hiyo unaelekeza sifa na tukuzo mbele za nini? Mbele za Mungu. Ukitaka kujua haya zaidi, waangalie kina Paulo na nani? Na Sila. Walipokuwa gerezani, walimsifu Mungu. Kupitia sifa, milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. Hii inamaanisha nini? Upo kwenye vifungo mbalimbali. Watu tumefungwa kwenye vifungo mbalimbali. Watu tunapitia mambo mbalimbali katika maisha. Tunapitia shida mbalimbali. Tunapitia mateso mbalimbali. Yamkini ni mateso ya ndoa, yamkini ni mahusiano, yamkini ni biashara, yamkini ni huduma, yamkini ni familia, yaani mambo kadha wa kadha. Katika nyakati hizo zote unatakiwa kumtukuza nani? Mungu. Unapomtukuza Mungu, vifungo vyako vinafanya nini? Vinaachiliwa. Kule nyuma nimesema kwamba kupitia tu kufanya toba magonjwa yanafanya nini? Kumbe unapofanya toba, ndio maana ndani ya toba kuna tukuzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu nyingine au hatua nyingine ya kuifuata wakati unafanya toba, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kuomba msaada wa Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi. Maombi yanamhitaji Roho Mtakatifu ayaongoze. Kadhalika maombi ya toba yanamhitaji huyu Roho Mtakatifu nini? Ayatawale yeye. Na ndio maana Biblia inasema, nadhani nimeeleza hata kule mwanzo, Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Na yeye Roho mwenyewe huwa anatuombea kwa kuugua kusipoweza kufanya nini? Kutamkika. Wakati mwingine tunaomba na kufanya toba zetu zote hazipokelewi mbele za Mungu, ni kwa sababu hatujui nini? Kuomba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kutuongoza kufanya toba. Kwa hiyo unapaswa kumwalika Roho Mtakatifu. Nafasi ya toba. Umekuja ukafanya tukuzo. Baada ya kufanya tukuzo unamwalika Roho Mtakatifu kwamba akuongoze katika kuomba, kwa sababu kuna mambo unayafahamu au unayakumbuka na kuna mambo ufanye nini? Umeyasahau. Ukitaka kujua hayo ukasome kitabu cha Warumi 8:26. Warumi 8:26, lakini pia soma Yohana 14:26. Warumi 8:26 na Yohana 14:20 na ngapi? 26. Jambo jingine unalopaswa kulifuata ni kusamehe wote waliokukosea. Kazi ndipo ilipo hapa, kusamehe wote waliokukosea. Kwa sababu usipowasamehe Mungu na yeye hakusamehe. Biblia iko wazi. Msipowasamehe Wale waliowakosea na Mungu mwenyewe atafanya nini? Atawasamehe. Kwa hiyo huwezi kuwa unafanya toba wakati huna roho ya msamaha ndani yako. Kwa hiyo lazima uombe msamaha. Mwambie Mungu, nimemkosea fulani. Unapoomba msamaha mbele za Mungu unatakiwa utaje. Kuna watu huwa wanaomba misamaha nini? Bubu. Msamaha bubu ni msamaha ule ambao unaomba tu hivi, lakini wale wote ambao unawafahamu wakosea, omba msamaha kwao, lakini pia omba msamaha kwa nani? Kwa Mungu. Wale ambapo kuna watu huwezi kuwafikia kwa namna yoyote ile, na yamkini hata ukimfuata unaweza kusababisha ugomvi zaidi. Mpe Mungu neema, nafasi hiyo. Mpe Mungu nafasi akuwezeshe kuwasamehe. Sio tu kusamehe na kuachilia. Samehe wote waliokuudhi au waliokukosea na kufanya nini? Na kuachilia. Ninaposema na kuachilia maana yake nini? Kuna ile tabia ya kusema nimekusamehe lakini sitafanya nini? Sitasahau. Hapo hujasamehe, unapoteza muda. Kusamehe na kuachilia manake unatakiwa kuacha, usikumbuke tena. Usikumbuke. Ni kweli unaweza kama umechukizwa, ni kweli umeumizwa kwa gharama yote, lakini hakikisha unafanya nini? Haukumbuki tena. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo kusamehe ni lazima unapofanya maombi ya toba na maombi mengine. Ukishafanya hiyo toba, tangaza msamaha kwa wote waliokosea. Na tangaza msamaha kwa wote walionikosea. Aliyenikosea hapa, aliyenikosea pale, pale ninapojua na nisipojua, mimi natangaza nini? Msamaha. Katika ulimwengu wa roho, unapotangaza msamaha, ule msamaha unakuwa umefika. Kwa sababu Roho Mtakatifu lazima ufikishe, ni kazi yake. Wewe umeutangaza. Na ndio maana huwa nasema katika maisha ya binadamu siku zote, binadamu amezungukwa na malaika wa aina mbili. Amezungukwa na malaika waovu na malaika wema. Malaika waovu wanachukua taarifa zote unazo mbaya unazinena. Kitu chochote kilichopo ndani yako shetani hakijui. Ila ukikizungumza ndio anapata. Na ndio maana tunatakiwa kuwa makini sana katika kutumia vinywa vyetu. Unapozungumza tu, kama shetani yuko karibu, ukizungumza kitu kiovu anakichukua na kwenda kupeleka kuzimu na kuwaambia kwamba huyu kasema hivi, lazima. Ndio maana mtu akisema nitashindwa, nitafanya hivi, shetani analibeba hilo na atahakikisha unashindwa. Lakini ukisema nitafanikiwa, nitainuliwa, nitafanya hivi, nitaweza. Kwa hiyo Roho hapo sasa maana malaika mwema anabeba yale mema yote uliyozungumza na kuyapeleka kwa nani? Kwa Mungu. Huyu amesema atafanikiwa. Kwa hiyo malaika wema watafanya kazi ya kuhakikisha unafanya nini? Unafanikiwa. Kwa hiyo chunga sana kinywa chako, chunga sana ulimi wako unavozungumza. Kwa hiyo baada ya kutangaza msamaha kwa watu wote waliokukosea, eleza dhambi zako zote. Hapa ndio unajiachia kinagaubaga. Uwe muwazi. Kuna watu huwa wanadai wanamficha Mungu. Mungu naomba unisamehe. Akusamehe nini? Kama ulizini sema nilizini na nani? Na unapoomba toba tena unamwombea toba na huyo uliyezini naye. Kama uliiba sema niliiba. Kama yani ulichokifanya lazima ukiweke wazi mbele za Mungu. Sio kwamba Mungu hajui, anajua, ila anataka ukiri kwa kinywa chako. Kwa eleza dhambi zako zote unazozikumbuka na usizozikumbuka. Hapo ambapo dhambi usizozikumbuka maanake unampa Roho Mtakatifu sasa akuwezeshe kukuombea msamaha pia na dhambi zile ambazo ufanya nini? Usikumbuke. Ndio maana ukisoma katika Zaburi ya 32 mstari wa 5 anasema, nalikujulisha dhambi yangu wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Daudi huyo anasema kwamba Daudi yeye hakuficha dhambi yake hata moja. Alisema, yani sifa inayomtofautisha Daudi na watu wengine ambao walitumiwa na Mungu katika Biblia, Daudi alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Na ndio maana Biblia inasema Daudi aliridhiwa na Mungu. Kuridhiwa na Mungu ni tofauti na kupendwa na Mungu. Mungu anawapenda watu wote duniani hapa, Mungu anawapenda watu wote. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Lakini Mungu hajawaridhia wote. Pamoja na kwamba anawapenda wote, amewaridhia wachache. Miongoni mwa watu ambao katika Biblia nimesoma waliridhiwa na Mungu ni Daudi.
Daudi alipoona ametenda dhambi, Daudi hakutoa sababu, hakuanza kujitetea. Alichokifanya, alirudi mbele za Mungu na kuomba nini? Toba. Alivaa nguo za magunia, alijishusha na kunyenyekea mbele za Mungu na kufanya nini? Toba. Kwa hiyo unakuta moyo wa Mungu ulienda pamoja na nani? Na Daudi. Na ndio maana Daudi ana jina kubwa, pamoja na watu wengine kuwa na majina mengi, lakini kuna mji unaitwa mji wa nani? Bethlehemu, mji wa nani? Wa Daudi. Kwa hiyo pale unapoona umekosea, lazima ufanye nini? Umrudie Mungu. Kwa hiyo kikubwa unachotaka kujua hapa, eleza dhambi zako zote. Mungu, tunaomba utusamee dhambi zetu zote na makosa yetu yote. Ulifanya nini? Nilimtukana Juma, nilimwambia mjinga. Mungu, yamkini nilitukana, nilikuwa katika hasira, nilikuwa nini. Mungu, nimekosa, mimi ni mwenye dhambi. Biblia iko wazi, ukisoma katika kitabu cha Danieli sasa, hatukuletei maombi haya kwa sababu ya haki yetu wenyewe, bali ni kwa sababu Mungu wetu ni wa nini? Wa rehema. Kwa tunaenda mbele za Mungu si kwa sababu tuna haki, si kwa sababu tunastahili, ila ni kwa sababu Mungu wetu ni wa nini? Ni wa rehema. Na tumeshajipima, tumeshajikagua, tumejiona kabisa hatuwezi chochote. Hatua nyingine, jutia dhambi zako. Ukishazieleza zijutie, onyesha kusikitika. Sikitika mbele za Mungu kwa uovu uliofanya, kwa dhambi na makosa yote. Soma Zaburi ya 38 mstari wa 18, anasema kwa maana nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa dhambi zangu. Daudi bado anasema nitaungama uovu wangu na kusikitika kwa nini? Kwa dhambi zangu. Kwa hiyo zisikitikie. Mtazame Petro alipotenda dhambi ya kumkana Bwana Yesu, alitubu kwa majonzi. Huku ndiko kujuta ambako tunakuzungumzia, huku ndiko kusikitika. Petro alikumbuka lile neno la Yesu kwamba kabla ya jogoo kuwika, kabla ya jimbi kuwika, atakuwa amemkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Anakuja kugundua yamekwisha kutokea. Petro alirudi akageukia ukutani, akamlilia Mungu, akasikitika kwa ule uovu. Ndicho ambacho Mungu anatutaka, kusikitika katika roho na kweli, kuona kabisa kwamba hiki tulichokifanya sio sawa sawa. Lakini hatua nyingine unataka kuifuata, omba msamaha, omba rehema mbele za Mungu. Omba msamaha na omba nini? Rehema. Kumbuka kule juu nimesema unatakiwa kuwasamehe watu wengine. Hapa unatakiwa kuomba msamaha wa kwako wewe. Omba msamaha mbele za Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 51 tunaona tena unapoomba msamaha mbele za Mungu unaweza kutumia Zaburi ya ngapi? Ya 51, au unaweza kutumia Danieli sura ya 9 nadhani kama sijakosea. Kuna maombi pale ambayo Danieli aliyaomba. Danieli na watu wake waliyaomba mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Lakini pia unaweza kutumia kitabu cha Nehemia nadhani kama sijakosea, ukisoma pale kama sio sura ya 7 mahali fulani utaona kuna maombi pale Nehemia anayaomba mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima uombe msamaha mbele za Mungu. Pia hatua nyingine ya 8 ambayo unatakiwa kuifuata, achilia damu ya Yesu Kristo ikuoshe na kukutakasa dhambi zako. Umeomba msamaha mbele za Mungu. Kule juu umewasamehe watu, lakini sasa unaomba msamaha. E Mungu, nirehemu kiasi cha wingi wa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu. Achilia damu ya Yesu. Hakuna kingine kinachoweza kufuta uovu wako. Hakuna kingine kinachoweza kufuta dhambi zako isipokuwa damu ya nani? Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio inayookoa. Damu ya Yesu ndio inayoponya. Hata malaika walimshinda malaika kule mbinguni, vita ilivyokuwa kati ya malaika Mikaeli na malaika Mikaeli na malaika Lucifer. Malaika Mikaeli alimshinda Lucifer kwa nini? Kwa damu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la nini? La ushuhuda. Kwa hiyo achilia damu ya Yesu kila mahali ambapo umetenda uovu. Jambo jingine kwenye masuala ya damu ya Yesu unaweza kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28. Anasema kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nani? Ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unajitakasa kwa sababu damu ndio inayoondoa dhambi. Pia utasoma Waefeso 1 mstari wa 7. Tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Hakikisha unapata amani ya msamaha kwa kila dhambi unayotenda. Jambo jingine, pamoja na hayo yote umeyafanya, hakikisha unapata nini? Amani. Kinachokuthibitishia kwamba wewe umepata ondoleo la dhambi ndani yako ni amani ya moyo ambayo inafanyika ndani yako.
Amani ya nini? Ya moyo. Biblia iko wazi na imesema wazi kabisa kwamba kinachokuthibitishia wewe kwamba kweli umepata, utaipata amani ya kweli ndani ya moyo wako. Hiyo ndio ishara ya msamaha. Jambo lolote unapoliomba mbele za Mungu, kinachothibitisha kwamba jambo lako limepokelewa au halijapokelewa ni amani ya nini? Ya moyo. We unapoomba mbele za Mungu, ili ujue maombi yako yamejibiwa, angalia amani ya moyo wako. Pia weka azimio moyoni mwako la kutorudia tena kutenda dhambi. Hatua, weka nini? Azimio kwamba nimepata amani ya moyo, sasa naweka azimio kwamba Mungu, naomba uniwezeshe, kwa sababu kwa uwezo wetu na akili zetu hatuwezi. Kwa hiyo unajiwekea azimio kumruhusu Roho Mtakatifu kufanya nini? Akuwezeshe kutokurudia kutenda dhambi. Na hatua ya mwisho kabisa kwa hizi ambazo mimi nimejaribu kuziainisha, yawezekana ziko hatua nyingi ambazo mtu unaweza ukajifunza, wakati mwingine Roho wa Mungu akakufundisha. Hatua ya mwisho, mshukuru Mungu. Huwa tunaanza kwa shukurani na tunamaliza kwa nini? Kwa shukurani. Tunaanza kwa shukurani na tunamaliza kwa nini? Kwa shukurani, kwa sababu neno la Mungu liko wazi kabisa. Neno la Mungu linasema kwamba na yoyote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini mtapokea. Lolote unaloliomba katika sala ukiamini, hapa ni swala la imani yako sasa. Ukiamini utafanya nini? Utapokea. Soma Mathayo 21 mstari wa 22. Yoyote mnayoyaomba aminini kwamba mmeyapokea nayo yamekwisha kuwa yenu. Kwa huo angalau ni utaratibu. Huo ni utaratibu ambao mtu anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya toba. Mfano mzuri kabisa wa sala, watu watasema sasa mimi nitawezaje kuunganisha hayo maneno? Maadamu ukimkaribisha Roho Mtakatifu, maadamu ukimkaribisha Roho Mtakatifu unaweza kufanya hiyo sala, unaweza kufanya hayo maombi, unaweza kufanya toba. Lakini mfano wa sala nzuri, mfano wa sala nzuri ambayo unaweza ukaitumia ni sala ya Baba Yetu. Mfano wa sala nzuri ambayo unaweza ukaitumia ni mfano wa sala nini? Sala ya Baba Yetu. Ile sala ukiifuatilia vizuri utaona sala ile imefuata huo utaratibu ambao nimeueleza hapa.